Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Katika maneno tuliyoyasoma, tunaona jinsi ambavyo Yesu alijaribiwa na Ibilisi. Ndugu yangu unayenitizama, kujaribiwa katika imani yetu ya Kikristo ni jambo la kawaida. Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu tunayoiamini alijaribiwa sawa na mimi na wewe. Tofauti ni kwamba katika majaribu yote Yesu alishinda na hakutenda dhambi. Lengo kuu na kusudi la shetani ni kututoa katika mpango wa Mungu, atuweke katika mpango wake. Na mara nyingi shetani hutumia vitu vya dunia hii akisema ni mali yake na humpa yeyote apendaye. Na mara Wakristo tunapojaribiwa na vitu vya dunia hii, wazungu wanaviita material things, mara nyingi tunashindwa kumwambia shetani imeandikwa. Tunajikuta tukimsujudia. Anachukua katika vitu vilivyo vya Mungu, anajidai ni mali yake, anatuonyesha ulimwengu mzima kwa dakika moja, na anasema yote iko mikononi mwake na atatupatia kama tu tutamwabudu yeye. Wengi wameanguka katika mtego huo. Na kuomba usimame katika imani yako, usinaswe na mtego wa Ibilisi. Vitu ni mali ya Mungu, dunia ni mali ya Mungu, na sisi ni wana wa Mungu. Yawezekana una vitu vingi katika ulimwengu huu, lakini una ahadi ya kwamba Yesu atakuchukua atakaporudi, na kwake kuna uzima wa milele ambao ni furaha tupu. Pengine kinachokusumbua sasa hivi ni chakula, ama ni pesa, ama ni matatizo ya hapa na pale kwa sababu ya uchumi uliozoroteka ulimwengu mzima. Nakwambia ndugu yangu, jipe moyo na umwombe Mungu. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.